Kivyovyote vile, lakini George kithi ndio mtu.
George kithi hata hapa nimesema mia mia. George kithi ako safi.
Mpaka juzi juzi kuna jamaa fulani pale alikuja akanipiga mbao kwa sababu anaona mimi na support PAA. Eh?
Ah, mambo gani tena kupigana nayo?
Hata ndio huyo jamaa mwenye amevaa kofia la ODM.
Ah, huyu jamaa.
Muite, muite, muite.
Oya bro. Ama njoo.
Utakuja ongea wewe. Utakuja ongea wewe, maanake nikiongea mimi atanipiga tena.
Oya oya, vipi jamaa?
Poa vipi?
Uko shega? Naona jamaa ndo mshakita hapa, sio?
Safi sana. Eh.
Eh.
Mko katika harakati harakati na kampeni zenu, sio?
Kwa harakati
Haya.
Ah, niambie ni mwasemaje?
harakati bana.
Mimi nilikuwa naenda zangu shughuli huko, mwaniita kuna nini? Mmekaa kikao, kuna pesa ama nini?
Kaa basi
Eh?
Ama
ndugu yangu.
Wakati yani sasa mna chama chizi hawa hapa unakalia mijidudu ya wapi?
keti ndugu yangu. Wewe jamaa mpe kiti, wewe mpe kiti huyu.
Ah, dudu ya wapi bwana, watu wazito kama sisi bwana, watu ODM wa nguvu, hatuwezi kaa chini sisi.
Apiana au vipi mshega?
ODM damu.
ODM damu.
Ah.
Eh, watu strong sisi.
Sasa ndugu yangu, wajua sisi ni wamoja.
Ehe. Ni kweli, lakini nyinyi ni PAA, mimi ODM.
Sisi ni PAA, hatujakataa.
Aha.
Lakini sasa sote tunaangalia yale maendeleo ndugu yangu.
Eh. Ah, kabisa upande wa maendeleo hapo sote tunaangalia maendeleo.
Sasa hiki chama cha ODM si chama kibaya na imekuwa ngome yetu sisi kama watu wa pwani.
Aha. Ndiyo. Aha.
Unaona? Lakini sasa vile venye mimi naonelea,
Mhm. Eh.
Eh.
nilikuwa naonelea sisi tuende na hiki chama chetu cha hapa hapa pwani.
Eh.
Vile tumeanza.
Mhm.
Eh? Unaona hiki chama cha PAA?
Eh.
Chama cha PAA bwana kimemsimamisha George kithi kama governor.
Aha. Ni kweli.
Kimemsimamisha huyu mbunge kama Amani Mkari kama mbunge wetu.
Ni kweli.
Halafu kuna huyu seneta huyu Benikai.
Wewe mtu wenu huyo.
Benikai. Unaona sasa?
Okay, okay.
Halafu sasa ukiangalia kuna watu ambao pia wamesimama na hiki chama chetu kina Tungule. Ukiangalia kina Tungule.
Eh, hawa kwa kina Ganze huko.
Eh.
Ah, kwa kina Ganze huko.
Kwa kina Ganze.
Huko kabisa.
Sasa unaona hawa watu kuna kina Michael Kingi bana.
Mm. Eh? Hao kwa kina Magarini sasa hao.
Alafu sasa si unajua tutaenda mpaka tutasimamisha huyu rais wetu Kingi.
Eh? Eh? Eh, kwa imani. Eh, kwa imani.
Huyu Gavana Kingi sasa hata kwa Gavana Kingi tena.
Sasa acha utaka kuniambia chama cha hapa ni cha homu.
Ni cha homu.
Chama cha PAA cha home ndugu yangu.
Yaani kwa hivyo homu homu Kilifi ama homu Mombasa, jua pwani ni homu.
Ho.
Home ni home lakini
Unaelewa? Sasa kuna Kilifi ni homu. Kilifi county wanamaanisha ni cha Kilifi homu ama cha wapi hiki?
cha hapa pwani, pwani nzima.
Eh, pwani nzima.
Hii pwani nzima.
Headquarter iko wapi headquarter?
Headquarter Kilifi ndugu yangu.
Ah, basi mshanibeba.
Ha?
Nawaambia mshanibeba.
Au vipi ndugu?
Kama ni mambo chama cha hapa hapa home.
Hapa homu.
Ah, ODM nishauvua.
Au vipi?
Kabisa.
Eh.
Hapo sasa ndugu yangu ushafanya.
Ah, kabisa.
Mam.
Sasa nishakuwa sasa mtu wa PAA sasa.
Au vipi?
Eh, nishakuwa mtu wa PAA sasa. Kwa sababu mimi nilikuwa ODM kule, lakini kusema ule ukweli, ODM ni pang'ang'a.
Pang'ang'a.
Pang'ang'a. Mimi nilikuwa nishabebwa na upepo mimi, kwa sababu ukiangalia hivi ODM wengi ni wale wa upepo. Ukisikia huu upepo unavuma kusini, au wewe wa kusini. Ukisikia mashariki, wewe wa mashariki.
Eh.
Lakini ukweli ni kwamba chama cha homu ndo chenyewe.
Eh. Hapo homu ndo kwetu.
Unaelewa?
Sasa wewe ulikuwa ODM.
Wewe wajua maana ODM ni nini? Eh.
ODM ile bana, labda nifahamishe tu kama unajua.
Ile inaitwa onga demu malaya.
Ah?
Yaani onga demu malaya.
Nilikuwa
Umeelewa?
Eh, eh.
Watu wa ODM wote hawana mabibi.
sijajua ndugu yangu.
Ah.
Hawana mabibi, wanaonga demu malaya.
Unaona sasa ndugu yangu? Sasa hii ndio kitu ambayo ndio mimi nilikuwa nataka tuwe pamoja.
Hebu niambie, paa ni nini? Paa ni nini? Si ni nyumba?
Paa ni nyumba.
Eh, eh, ni nyumba, ni nyumba.
Eh? Paa si ni nyumba nawaambia.
Paa ni
Eh.
Hivi mwanadamu ataishi vipi bila paa, bila nyumba?
Hawezi.
haiwezekani.
Na sasa Kilifi tunasema ni nini?
Ni paa.
Pa.
Tukisonga juu tuenda,
We, mwanzo ngoja nitaingia mikahawani leo watanitambua.
Ah?
Mwanzo sitaki hata mavazi ya ODM senda kuyateketeza yote.
tukisonga juu.
Mimi hivi unavyoniona ni kupaka costume mwenyewe ilikuwa ni ODM.
Halafu ODM.
Ay, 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 ay.
Halafu sasa angalia vile venye sisi tuko.
Wewe ODM mpaka costume. Mm.
Bana sisi ni mahasla. Tuko vijana wadogo lakini sisi ni mahasla.
Ushanikumbusha. Sasa ushanikumbusha sasa. Ah, rais sasa watu hapa mna support nani rais? Maana siku ile ilikuwa huyu bwana huyu.
Sisi rais twaenda na Ruto.
Eh?
Serikali ni ya vijana.
Basi kumbe mshanipatia uhondo sasa.
Hapa.
Fomu ndugu yangu, fomu ni bottom up.
Kwa hivyo bottom up.
Kenya kwanza
Hapa
Kwa hivyo Kenya
ndugu yangu, Kenya
Kenya kwanza.
kwanza.
Tuanze.
kwanza.
Hustler Nation sasa ile.
Hustler Nation.
Ndivyo.
Wale
Eti Azimio.
wanasema Azimio sijui. Sasa ni Ruto tano.
Ruto tano.
Yaani Ruto tano sasa hivi.
Tano fresh.
Tano.
Okay.
Eh.
Kwa hivyo
Okay. Sasa mshanileta kwa PAA sasa.
Eh. Eh, eh.
Gavana alikuwa ni nani upa?
Gava George kithi.
Gavana George kithi.
George kithi.
Huyu wakili mtetezi ndugu yangu.
Ehe. Mwanzo acha nikupe story kuhusu George kithi.
Eh.
Hapo hapo umetaja mtu wa maana.
Eh.
Umetaja mtu wa maana sana.
Kivipi tena?
Mwanzo hapa Kilifi hakuna mtu mwenye ambaye anasapoti Nani vipaji kama George kithi.
Hapo ushasema ndugu yangu.
Asikwambie kitu mtu. Umeelewa bwana?
Ehe.
Eh.
Bwana George kithi hana tofauti na Magufuli marehemu.
Sasa nataka nikuulize wewe mtu wa ODM ambaye ulikuwa unasema kwamba wewe ni mtu wa ODM.
Eh? Mimi si mtu wa ODM bwana. Mimi ninaitwa Paa sahihi. Mimi naitwa Paa.
Paa damu.
Paa babangu ni Kilifi. Mimi mwenyewe naitwa Paa wa Kilifi sasa.
Haya, tuambie sasa wewe, kusema kwamba anasapoti vijana ama ni mtu ambaye amesimama na vijana, anasapoti kwa niaba gani?
Mimi sikuambiwa.
Eh.
Si mtu akufuata upepo kama watu wa ODM. Kufuatafuata watu.
Eh.
Hapana. Mimi ni kitu nimejionea mwenyewe na macho yangu.
Na macho. Eh.
Mwaka jana Disemba bwana, kaandaa kusanyiko kubwa, kila mwenye kipaji cha kukula sana, mwenye kipaji cha kucheza, kuimba, hapo Old Ferry Kilifi. Old Ferry Kilifi, wasanii walilipwa 50,000 50,000, wasanii kama 100.
50,000 50,000.
Alikuwa mtu wa kwanza, si gavana, si mbunge, si seneta, si MCA, hakuna mtu yoyote aliyeita show ya wasanii Kilifi County, George kithi peke yake.
Halafu fikiria yule mtu bado hajasimama, hayuko kwenye uongozi ujue.
Bado ujue.
Je, akiingia
Jakisimama.
Ujua mimi nami kama niko na kaujinga kidogo, naangalia ni ile ya wengi wape. Lakini kufika hivi sasa nitabaki mimi kama mimi, mwanzo nitawafuata kule maskani zangu niwaambie bwana, chama ni paa.
Ah.
kama ni paa ndugu yangu.
Nitawaelimisha kuelimisha kweli kweli.
Waelimishe waelewe.
Nitawaelimisha kuelimisha. Alafu umesema mbunge wetu Kilifi North
Mbunge tuenda na Amani Mkare bana, Amani Mlewa.
huyu bwana sijui kondakta wa ndege sijui nani.
Huyo huyo.
Huyo huyo kabisa.
Huyo huyo.
Eh, huyo huyo jamaa.
Oh, nasikia jaza magari yule, sijui ni makanika, sijui ni dereva ama kondakta yule.
Wa ndege lakini wa barabara za juu.
Dereva wa ndege nimesikia.
Adili mambo ya hewani yule.
Eh.
Ukimwangalia mwenyewe unamuona dude.
Kitumbo. Sasa yule ndio mbunge wetu.
Mbunge wetu.
Eh, eh.
Yule ndio mbunge wetu.
Okay. Wewe wapigia kura wapi?
Kabisa.
Wewe kituo chako gani cha kupiga kura?
Mimi kituo changu cha kupiga kura napiga kura Ngerenya.
Wewe wapigia wapi?
Hapo Ngerenyi.
Hapo hapo Ngerenya.
Ngerenya bwana.
Mimi bwana napigia Dongo Kundu.
Ah.
Wewe ni Wadongo Kundu.
Mimi ni wa Dongo Kundu, apigia Dongo Kundu, lakini acha nikwambie hivi.
Aha.
Si tuko hapa Kilifi tarehe 9 mwezi wa 8 saa 9 za usiku nitakuwa Dongo Kundu Primary.
Eh. Eh.
Tayari kumpitisha Bwana Ruto. Gavana nitampatia George kithi. Huyu seneta nitampatia Bwana Benikai.
Benikai.
Hamjamtaja nyinyi, lakini mtu wao yule.
Benikai tumemtaja.
Ah, ni mtu wao tumemtaja.
Benikai ni mtu wa pana na tena kijana mchapakazi.
Ah.
Tena sana, tena sana.
Nampatia Bwana Benikai.
Eh.
Alafu tumesema bunge ni huyu nani huyu?
Amani Mkare huyo
Amani Mkare, huyu tumbo tumbo huyu.
Amani Kare dereva wa ndege. Eh.
Bwana Mkare, si ndio?
Eh.
Bas.
Ruto huyu.
Mimi nakwambia huko kwingine sitaangalia, lakini watu hawa asubuhi mbichi.
Wanne. Saa 12.
Mimi nitakuwa wa kwanza saa 7 za usiku niko hapo.
Mimi nakwambia saa 9 usiku.
Mimi nitakuwa wa kwanza.
Yaani wale watu wakaanza kupanga.